Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ikumbukwe kwamba majuzi tu kumeibuka na malumbano kati ya viongozi wa kidini Dar es Salaam pamoja na Zitto Zuberi Kabwe kuhusiana na matumizi ya neno takbira na takbir. Nataka nikufahamishe kwamba kuna taarifa kwa umma ama taarifa kwa vyombo vya habari kutoka Shura ya Maimamu Tanzania yahusu kufafanua hoja ya Sheikh Juma Ramadhani kuhusu chama cha ACT Wazalendo. Anasema jana Sheikh aliyetajwa hapo juu aliongea na waandishi wa habari kwa maana ya juzi sasa, akilaumu chama cha ACT Wazalendo kutumia neno takbira wakati wa kupandisha bendera ya chama hicho huko Zanzibar. Katika maelekezo yake amedai kuwa ACT imewakosea Waislamu na kuvunja sheria za nchi. Aidha, amemtaka mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Zitto Kabwe awaombe radhi Waislamu. Sheikh Juma Ramadhani katika kutaja nyadhifa zake mbalimbali aliyejitambulisha kama naibu amiri wa Shura ya Maimamu mkoa wa Dar es Salaam. Katika taarifa hii tunapenda kufafanua mambo manne. Shura ya Maimamu mkoa wa Dar es Salaam haijatoa fatwa kuhusu jambo hilo. Haijafanya hivyo kwa sababu haioni nia mbaya kwa waliofanya hivyo. 2. Sheikh Juma Ramadhani si naibu amiri wa Shura mkoa wa Dar es Salaam. 3. Naibu wa Shura mkoa wa Dar es Salaam anaitwa Sheikh Hassan Abbas ambaye pia ni amiri wa Shura wa maimamu wilaya Ilala na imamu mkuu wa msikiti wa Ijumaa Gongo la Mboto. 4. Sisi kama Shura ya Maimamu hatufungamani na chama chochote cha siasa, kwani tunafahamu kwamba waumini wa dini ya Kiislamu wanashiriki katika vyama mbalimbali vya siasa. Kwa taarifa hii, Shura ya Maimamu mkoa wa Dar es Salaam haihusiki na yale yote yaliyozungumzwa na Sheikh Juma Ramadhani katika mkutano wake na vyombo vya habari. Huyu anaitwa Mohamed Abdul ndiye ambaye ametoa taarifa hii kwa umma ili iwafikie. Ni katibu wa mkoa ndio ambaye ametoa taarifa hii akifafanua kile ambacho kilielezwa na Sheikh Juma Ramadhani kuhusiana na taarifa ya Zitto Kabwe. Sasa nataka tufanye kitu kimoja. Nataka nikuletee kile ambacho alikizungumza Zitto Kabwe kuhusiana na neno takbira, lakini nitakuletea kile ambacho alikizungumza pia huyu anaitwa Sheikh Juma Ramadhani kuhusiana na Zitto Kabwe, akimjibu sasa Zitto Kabwe juu ya maneno haya takbira na takbir. Afu mwisho usisahau kunipa maoni yako. Kahawa hapa tunaanza kumtizama Zitto Zuberi Kabwe alivyozungumza.
Barua ya msajili wa vyama iliyotufikia jana inasema imeona picha zinazoonyesha wanaodaiwa kuwa wanachama wa ACT Wazalendo wakichoma bendera na kadi za chama cha wananchi CUF. Katika hili msajili mwenyewe anaonyesha kwamba hana uhakika kama kweli wahusika ni wanachama wa ACT Wazalendo. Inashangaza kwamba anafikia uamuzi wa kutuandikia barua ya kutisha kufuta chama chetu kwa tuhuma ambazo yeye mwenyewe hana uhakika nazo. Chama chetu kina orodha ya wanachama. Wanachama wanapewa kadi. Sisi tuna dhamana na wanachama wetu. Msajili alipaswa ajithibitishie kwamba hao wanaowatuhumu kwamba wamechoma, wamefanya nini, kwamba ni wanachama wa ACT Wazalendo. Na nina hakika hawezi kwenda mbele ya mahakama akathibitisha hilo, kwa sababu sisi tuna uhakika hao hawakuwa wanachama wetu. Msajili amezungumzia swala la takbir. Barua ya msajili inaeleza kwamba chama chetu kimevunja sheria ya vyama kwa sababu wanaodaiwa kuwa wanachama wetu wametumia maneno ya takbir kwenye shughuli za kichama na kwamba maneno hayo yana udini. Jambo hili limetushangaza sana na limetuudhi. ACT Ni chama cha watu wenye dini zote na wale wasio na dini, wote ni wanachama wetu kwa mujibu wa katiba ya chama chetu na kwa mujibu wa kanuni za chama chetu. Katika katiba yetu ya chama tumeonyesha wazi kwamba hatufungamani na dini yoyote, na ndiyo sababu tumeruhusiwa kufanya shughuli za kisiasa. Katiba inakataza, katiba ya nchi inakataza vyama kusajiliwa kwa misingi ya dini au kabila au maeneo au rangi na kadhalika. Na katiba yetu iko wazi kabisa katika jambo kama hilo. Lakini sisi tunafahamu Watanzania wana dini zao na wana maneno yao ambayo ni ya kawaida kutumika na hayamaanishi udini wowote ule. Leo hii, ndugu waandishi, viongozi karibu wote wa serikali hufungua hotuba zao kwa kusema maneno kama Bwana Yesu asifiwe au tumsifu Yesu Kristo au asalamu alaikum, na kuna anayesema kwamba huo ni udini. ACT Wazalendo haitaki kuamini kwamba kusema takbiri kwa muumini wa dini ya Kiislamu au hata Mkristo ni udini. Jambo hili tunawaachia wanazuoni na waumini wa dini ya Kiislamu waeleze vizuri na kumfahamisha msajili kwamba hakuna udini wowote katika neno hilo la kutiana hamasa kwa wahusika. Na natoa wito kwa viongozi wa dini ya Kiislamu watoe fatwa kuhusu hili. Kama Muislamu kusema takbir ni udini, Sheikh mkuu atoe fatwa ili wale wanaosalimu kwa salamu za kidini kwenye shughuli mbalimbali nao pia wafanyaje? Wazuiwe. Pia viongozi wa dini zetu zote za Kikristo watueleze kama salamu za kidini ambazo huwa zinatolewa kama Bwana Yesu asifiwe au tumsifu Yesu Kristo, au mtu akisema Mungu mkubwa, maana yake takbiri Allahu Akbar, Allahu Akbar maana yake Mungu mkubwa. Sasa mtu akisema Mungu mkubwa, viongozi wetu wa dini, taasisi za kidini, CCT na kadhalika, watoe maelezo ya jambo hili, kwa sababu msajili wa vyama amejipa dhamana ya kuwa kadhi wa kutoa tafsiri ya maelezo ya dini ya Kiislamu. Na mimi naamini ofisi ya msajili wa vyama haina kadhi, haina shehe wala ustadhi ambaye anaweza akatoa maelezo hayo ambayo yeye ameyatoa. Sasa nini mtazamo wetu?
Namshangaa sana Mheshimiwa Zitto Kabwe anapojibu barua aliyopelekewa na Mheshimiwa msajili wa vyama kutaka kwamba anataka mashehe na kumtaka mufti wa Tanzania aweze kutoa tafsiri sahihi kama hii inaashiria dini. Nyinyi waandishi wa habari mnaelewa, tuko hapa ni dini tofauti tofauti. Hivi Muislamu leo aingie kanisani siku ya Jumapili na maneno kama haya, waumini wa dini ya Kikristo watazingatia lipi? Au itachukuliwa vipi? Au Mkristo atoke aje siku ya Ijumaa aingie msikitini aimbe nyimbo za mapambio za imani yake, Waislamu kama sisi tutamchukulia vipi? Kwa hiyo hizi ni alama za utukufu wa kuonyesha heshima ya aliyeumba mbingu na ardhi. Na baada ya Waislamu kutoka katika ibada fulani wanamtukuza Allah kwa kuleta maneno mazito kama yale. Leo Mheshimiwa Zitto Kabwe kwa maslahi ya chama chake, maslahi binafsi, anasema kwamba anawataka mashehe, anamtaka mufti wa Tanzania aweze kutoa ufafanuzi kumwelezea mheshimiwa usajili wa vyama kwamba kama lina athari Katika dini. Hili lina athari kubwa, na hawezi akawataka mashehe kwa lugha anayozungumza, wale naarifuna billah, wanamjua zaidi Allah, hawawezi kwa maneno yake vile wakatoa fatwa hiyo anayozungumza yeye. Lakini hapa Mheshimiwa Zitto Kabwe kupitia chama chake cha ACT Wazalendo kupandisha bendera ya chama chake kwa maneno haya, ameudhalilisha Uislamu, amewadhalilisha wenye dini hiyo ya Kiislamu, amedhalilisha maneno ya Allah. Kwa hiyo kwa vijana wa Kiislamu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambao mimi nikiwa ndio mwenyekiti wao, tunatoa kauli yetu kulaani kwanza kitendo hichi kilichofanywa na chama cha ACT Wazalendo. Kila chama kina katiba yake, waangalie katiba za vyama vyao vinaelekeza vipi, waangalie ilani zao zinaelekeza vipi, wasiingize masala ya dini katika vyama, katika demokrasia hii. Demokrasia hii haihusiani na Uislamu aina yoyote. Lau kama kupandisha ile utajua tafsiri zake, maneno yale kwamba kwanza mnamtukuza Allah, Allah ndiye mkubwa zaidi, hakuna mkubwa zaidi ya Allah. Ili si la ilaha illa Allah, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki, kutekelezewa amri zake, kutekelezewa sharia zake, kutekelezewa hukumu zake, isipokuwa ni yeye Allah tabaraka wa taala, ni peke yake. ACT Wazalendo hawana Qur'ani ndio kama mwongozo kwa wao. Ukisema maneno haya kwamba mnapandisha ni mamlaka ya Allah, kwamba unataka sasa Watanzania wote kwamba wawe chini ya dola ya Kiislamu. Tunasema kwamba vijana wa Kiislamu wa Dar es Salaam tunalaani kwa nguvu zote kitendo kama hichi na kisirudie tena. Wasiweze kujitengenezea mazingira ya kisiasa, magomvi yao ya kisiasa wasiyaingize katika utaratibu wa kuwavutia waumini katika maneno yanayotumika katika dini zao, kuweza kuwageuza akili zao. Waislamu wana akili timamu, Wakristo wana akili timamu. Kama nilivyokuulizeni kwamba neno kama hili litumike kanisani, mtanisaidia nyinyi wenyewe waandishi wa habari. Muislamu anaingia ndani ya kanisa na takbira kama hizi zinazofanyika siku zaidi, sijui waumini wa dini ya Kiislamu wa Kikristo watawaangalia vipi Waislamu wale? Kwanza atafunguliwa kesi ya uchochezi, wameenda kuvuruga amani katika nyumba ya ibada, wataambiwa wamepeleka kule kwenda kuteka chokochoko. Lakini leo Zitto Kabwe mheshimiwa huyu kusema kwamba swala kama hili halidhalilishi dini si sahihi. Namuomba ana akili timamu azitumie akili zake katika njia sahihi, aweze kuwaomba Waislamu radhi, aweze kuwaomba Waislamu radhi kwa kitendo kile, hata kama anakana kusema kwamba anamwambia mheshimiwa msajili wa vyama kwamba hawezi kwenda mahakamani kuweza kuleta hoja ya kwamba dini imedhalilishwa pale. Ile bendera inapandishwa ni ya chama chake.
Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Niambia hapa kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.